Hello, haleluya. Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye kipindi cha leo. Mara nyingi watu tunapenda kujipa excuse, tunapenda kujionea huruma, tunapenda kuona kwamba nitakuja kufanya, mbona muda upo na muda wa kutosha, nitakuja kufanya tu yale nayoyaona. Mungu mpaka akishani providea hiki na hiki na hiki na hiki ndipo nitafanya. Lakini kitu ambacho tunasahau ni kwamba hivyo tu ulivyo tayari ni asset. Chochote kile ulicho nacho kwa sasa ambacho Mungu amekubariki nacho, hiyo ni mbegu ambayo inabidi wewe kama wewe uweze kuiwekeza katika mahali pale ambapo Mungu amekuelekeza, katika ile assignment ambayo Mungu anakuwa amekupa kwa wewe kuifanya kwenye dunia. Unapokuwa unapanda mbegu, ndipo ile mbegu itaweza kuota. Lakini kama hutapanda mbegu, mbegu haitaota. Unatarajia kupata vitu ambavyo kwa uwezo wako kwa sasa huna, unakuwa unajichosha na kuzidi kujitengenezea wasiwasi mwingi ambao mwisho wa siku unaweza ukakufanya ushindwe kuelewa kile kitu kikubwa ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Lakini jiamini kulingana na vile ambavyo upo. Amini maagizo ambayo Mungu amekupa, amini afya Mungu aliyokupa, amini kila kitu ambacho Mungu anakuwa amekupa. Hiyo ni njia nzuri na rahisi sana ambayo inaweza kukusaidia kwa wewe kuweza kwenda mbele zaidi na kuweza kufikia yale malengo ambayo Mungu alitarajia kwa wewe uweze kuyafanya kwenye dunia. Unapokosea au tunapokosea, lazima turejelee kwake yeye. Turejelee kwenye neno lake kama kioo ambalo litatusababisha tuweze kujitazama kwa upya, tuweze kuangalia sisi kama viumbe wapya, tunaishije, tunakuwaje nuru kwa watu wengine kwa kutumia kile ambacho Mungu anakuwa ametubariki nacho. Lakini tunapokuwa kila muda tunakaa tunahaha, tunaanza kulaumu, tunaanza kusema mbona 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 hivi. Ndio Biblia inasema hivi, mwaomba mpati kwa sababu mnataka mkivipata mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Mungu anatupenda sana, hapendi tuangamie, anataka tuishi kulingana na yale makusudi yeye ambaye alitarajia tuweze kuyafanya. Use what you have. Tumia kile ambacho Mungu amekupa. Una kitu kikubwa sana ndani yako. Hicho hicho kiasi cha kipato leo unachokipata, invest katika upekee wako na matunda utayaona. Muda wako utumie katika upekee wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu chako ukiweka kwake yeye, inamaanisha wewe utakuwa umepata ufalme wa Mungu. Mengine yatakuja kwa ajili ya kutumikia kile kitu kikubwa ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Barikiwa sana ndugu mtazamaji. And be blessed. Hallelujah.